Carly Kwiatkowski toka Marekani. Nimeishi hapa Tanzania takriban miaka 6 sasa. Ewa, yeyo, kwema. Ashe, kwa besi ye.
Ayata. Kanyoo intobirita tene taata?
Meeta agira ake atii.
Etejo pikinkilikuana ajo kikiyamayieki.
Ah. Eng'or.
Iyata orpayian?
Eton maata nanu orpayian kake matoomonoki Enkai. Sasa ameniuliza kuna mtu hapa ambaye angependa kujua kama umeolewa. Nikamwambia tumuombe Mungu niolewe kwa sababu bado. Degree yake, shahada yake inaitwa uzamivu, wakati mimi nilikuwa mwanafunzi wake. Lakini Bi Zainab alikuwa ni mwalimu wangu wa kwanza wa Kiswahili nilipokuwa nasomea SUZA Mji Mkongwe. Yeye alikuwa ni mwalimu wangu wa Kiswahili pamoja na historia pamoja na fasihi. Mpaka leo hii ninakumbuka kitabu alichotupa kukisoma kilikuwa kinaitwa Q. Na mpaka leo hii nakumbuka mpaka wahusika. Na nakumbuka zoezi moja alilotupa sisi wanafunzi wake kuenda kuchambua maudhui ya kitabu hicho. Na mimi nilienda nyumbani nikasema sasa maudhui mimi siyafahamu. Maudhui ni nini? Lakini nilisema siwezi kumwangusha mwalimu wangu, ngoja nijitahidi. Natumaini ananiona sasa hivi mimi ni tunda lake na ni tunda la SUZA, na sasa hivi pia mimi ni tunda la TCBC. Karibu Bi Zainab.
Asante mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kweli mie sina la kusema, lakini niliona hapa mtangazaji au mfawidhi alisema tumuulize maswala mwanafunzi. Kwa hiyo na mimi labda naomba nimuulize swala moja. Ameeleza kwamba amejifunza Kiswahili na amejifunza katika mambo mbalimbali, historia, fasihi na lugha kwa jumla. Kwa hiyo Carly, katika kujifunza kwako, najua lugha ni utamaduni. Hebu tueleze ulijifunza kufunza vipi hata ukaweza kuelewa lugha na utamaduni wako, kwa sababu naamini wewe ni Mswahili sasa. Kwa hiyo hebu tueleze ulijifunza funza vipi ili watu wasikie kwamba lugha ni sehemu ya utamaduni, na leo naona hapa tamasha letu ni la Kiswahili pamoja na utamaduni. Asante.
Swali zuri sana. Nafikiri kitu kimoja kilichonivutia awali na mpaka leo hii kinanivutia katika kujifunza kwangu ni kwamba lugha inabeba utamaduni, na nimejifunza kwamba usipokubali kuishi na kujifunza utamaduni tofauti, hautaweza kujifunza pia lugha, kwa sababu lugha inabeba utamaduni na utamaduni unabeba pia lugha. Kwa hiyo mimi nafikiri katika kujifunza kwangu nilikubali kwamba lazima niishi kama Mswahili, kwa sababu nisipoishi kama Mswahili sitaweza kujifunza au kuongea Kiswahili kiumilisi. Ndio. Na nafikiri pia nimependa kujifunza lugha kwa sababu imenipa uwezo wa kuangalia na kuchunguza mambo kwa mtazamo tofauti. Sio mtazamo wangu tu wa Kimarekani, lakini sasa ninaweza pia kuangalia dunia kwa mtazamo wa Kitanzania. Ndiyo.
Asante.
Makofi mengi kwake. Nadhani mheshimiwa